Maxi Yanga hesabu mpya. Pazia la michuano ya kimataifa kwa msimu 2023-24 limefunguliwa kwa mechi za raundi ya awali ya Ligi ya Mabingwa Afrika ya Kombe la Shirikisho Afrika. Katika michuano ya kimataifa, mechi za awali imekuwa ni KMC dhidi ya St George ya Ethiopia, ambayo mechi yake ilipigwa siku ya Ijumaa saa 10 jioni, ambapo siku ya Jumapili Yanga inatarajiwa kumenyana na ASAS Djibouti iliyoomba kucheza mechi zao jijini Dar es Salaam katika Ligi ya Mabingwa Afrika, ili hali Azam itakuwa ugenini nchini Ethiopia kuvaana na Bahir Dar Kenema. Yanga inarudi kwenye michuano ya CAF ikitoka kufika fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika msimu uliopita ilikotoka sare mabao 2-2 dhidi ya USM Alger Algeria, lakini macho mengi yatakuwa kwa mastaa wapya akiwemo Max Nzengeli ambao mashabiki wanataka kuona utofauti. Yanga inarudi tena kimataifa ikijiuliza kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika ambayo msimu uliopita iliishia raundi ya kwanza kwa kufungwa na Al Hilal ya Sudani kwa jumla mabao 2-1 na kuangukia mtoano shirikisho na kuvuka makundi kisha kufika hadi fainali. Safari ya mafanikio hayo ya Yanga kwa msimu uliopita kwenye shirikisho yalianzia kwenye Ligi ya Mabingwa, ambapo kwenye mchezo wa mtoano wa awali walikutana na Zalan FC ya Sudan Kusini, ambayo mechi ya kwanza wakisomeka kama wako ugenini, wananchi walishinda kwa mabao 4-0 kisha kushinda tena mabao 5-0, mechi zote zikichezwa hapa nchini na kufuzu kwa jumla mabao 9-0. Yanga ilikutana na kisiki hatua ya pili ya mtoano walipokutana na Al Hilal ya Sudani wakianzia nyumbani na kulazimisha sare ya bao 1-1 kisha kwenda kupoteza ugenini kwa bao 1-0 na kujikuta akitupwa nje ya mashindano hayo na hatua ya shirikisho. Ilipotua shirikisho, Yanga ilishuka na moto mkali ikitinga makundi baada ya kuitupa nje klabu Africain ya Tunisia kwa ushindi wa jumla bao 1-0, wakitangulia kutoa suluhu nyumbani kisha kushinda ugenini kwa bao 1-0. Kwenye makundi hawakushikika pia baada ya kuchapa mabao 2-0 na USM Monastir katika mechi ya ufunguzi. Yanga ilishinda mechi zake 4 zilizofuata na kulazimishwa sare moja ya mwisho na kuongoza hadi kundi lake, huku akifuzu robo fainali ambako nako waliwatupa nje Rivers United ya Nigeria kwa jumla mabao 2-0. Hawakuishia hapo, wakakutana na Wasauzi Marumo Gallants wakashinda nyumbani kwa mabao 2-0 kisha kushinda tena ugenini mabao 2-1 na kufuzu fainali kwa jumla mabao 4-1. Wakatinga fainali dhidi ya USM Alger ambako hapa nyumbani walianza vibaya kwa kupoteza mabao 2-1 kisha kupindua meza kwa kushinda ugenini bao 1-0 na vijana hawa kocha Nasreddine Nabi kulikosa taji kwa kanuni ya bao la nyumbani na ugenini. Waanza na Djibouti. Msimu huu Yanga ikiwa mpya chini ya kocha mpya Miguel Gamondi itakutana na ASAS Djibouti, na kama ilivyokuwa dhidi ya Zalan, Yanga imepata habari njema ni kwamba mechi hizo mbili zitachezwa hapa nyumbani baada ya wapinzani wao viwanja vyao kukosa sifa ya kutumika kwa mashindano ya CAF. Ikipenya hapo, endapo Yanga itafuzu hatua hiyo, itakutana na mshindi wa mchezo wa AS Otoho ya Congo Brazzaville itakayokutana na Al Merrikh ya Sudani ambayo ni moja ya timu kongwe Afrika. Na kama itakomaa raundi hiyo ya kwanza, ni wazi Yanga itaenda makundi na kurudia kile ilichokifanya mwaka 1998 ilipofika hatua hiyo, ikiwa ni klabu ya kwanza kutoka Tanzania tangu michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika ilipobadilishwa kutoka ile ya klabu bingwa Afrika 1997.
Lakini Yanga inapaswa kukumbuka kuwa msimu huu hakuna kapu la kuangukia kombe la shirikisho Afrika. Kama itashindwa kufanya vyema katika raundi ya kwanza, basi safari yao itaishia hapo, kwani itang'olewa na kuziacha zilizopenya zikienda kuchuana makundi na watajipanga kwa msimu ujao. Lakini Yanga inapaswa kukumbuka kuwa msimu huu hakuna kapu la kuangukia kombe la shirikisho Afrika, na kama itashindwa kufanya vyema katika raundi ya kwanza, basi safari yao itaishia hapo, kwani itang'olewa na kuziacha zilizopenya zikienda kuchuana makundi na watajipanga kwa msimu ujao. Macho kwa Gamondi. Msimu huu Yanga itakuwa na mabadiliko kwenye benchi lake la ufundi, ambapo baada ya kukimbiwa na kocha Mtunisia Nasreddine Nabi aliyewapa mafanikio kwa msimu uliopita, safari hii watakuwa chini ya Gamondi ambaye ni kama aliyeunda jeshi lake jipya akiwa na wasaidizi wake watatu wapya. Gamondi tayari ameshaanza kuonyesha soka la tofauti ambalo anataka lipigwe na vijana wake, akicheza soka la pasi za haraka za kwenda mbele na kunyang'anya mpira kwa haraka baada ya kupoteza, jambo ambalo limeanza kuonyesha falsafa hiyo imeingia kwa wachezaji wake. Nyota 8 bila Mayele. Staa mkubwa ambaye atakosekana kwenye kikosi cha Yanga ni aliyekuwa mshambuliaji wao Mkongomani Fiston Kalala Mayele, ambaye msimu uliopita alikuwa na balaa kubwa akiibuka kuwa mfungaji bora wa Afrika kwa kufunga mabao 7, na pia kwenye zile mechi za awali za mtoano za ligi ya mabingwa Afrika alifunga mabao 7 ndani ya mechi 4 tu, na sasa ameuzwa Misri pale kwa matajiri wa Pyramids. Msimu huu Yanga itakuwa na watu wapya 8 wakiwemo mabeki Gift Fred, Kosisi Yao Attohoula, Nickson Kibabage, wako pia viungo Pacome Zouzoua, Jonas Mkude, Mahlatse Makudubela almaarufu kama Skudu, Max Nzengeli na mshambuliaji Hafiz Konkoni. Shida iko hapa. Ukiangalia Yanga msimu huu jinsi ilivyocheza mechi mbili za kuwania ngao ya jamii pale Tanga, Gamondi amefanikiwa kuunda kikosi imara ikiwa sawa na kuanzia eneo la ulinzi na kiungo, lakini changamoto yao iko kwenye umaliziaji. Gamondi anatakiwa kukuna kichwa haraka kuboresha safu yake hiyo ili iwe na makali ya kumaliza mechi haraka, tatizo ambalo limechangia kutema taji lao la kwanza msimu huu la ngao ya jamii mbele ya Simba. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.